Nilikuwa natamani sana chama changu sana, nilikuwa nakiombea sana Mungu chama changu. Ni chama ambacho mimi kimenikuza, ni chama ambacho kimenilea, chama ambacho kimenipa fursa nyingi sana.
Mm.
Nilikuwa nasema pia hii namna nyingine ya kufukuzana na hii rushwa, hembu mbunge au kwa sababu kuna zile unaenda kwenye kura za maoni unaambiwa mheshimiwa diwani, walioko mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu, una dakika 3 za kuzungumza.
Mm.
Hivi dakika 3 zinatosha kuizungumzia kata ya Murieti?
Ngumu.
Hapana.
Dakika 3 zinatosha kuizungumzia kata ya Kimandolu?
Hapana.
Kwa hiyo zile dakika 3 unaanza kusema au hizi ndo zina initiate rushwa. Kwa hiyo mtu anasema sitokuwa na muda mzuri wa kujieleza, maana yake acha nijieleze kwanza kwa fedha.
Eh, sasa
Mm.
Anatoa fedha, akija pale dakika 3 unasikia tu CCM oye, wajumbe safi, mimi oye.
Eh, amemaliza.
Anajieleza, hajamaliza hata kusema elimu yake, anaambiwa dakika 3 zimeshaisha. Hajaeleza anafanya nini katika jimbo, hajaeleza anafanya nini katika kata yeye kama diwani.
Mm.
Maana yake nini? Tuna initiate rushwa katika mazingira ya kuminya ule muda. Kuna muda mnaweza mkawapa watu hata dakika 10, diwani, hebu jieleze tukuone. Dakika 10 zinatosha kabisa kumsoma huyu mtu kwamba huyu ni kiongozi.
Sure. Mm.
Huyu kwanza atuambie kama ni anayerudia, atuambie aliyotufanyia. Na mangapi hajatufanyia.
Mm.
Na kwa nini hajatufanyia? Mangapi yanaendelea? Gepu ni lipi?
Mm.
Mbunge apewe hata dakika 20 atueleze. Kama ni anayetetea atuambie amefanya nini, kipi hajafanya, kwa nini hajafanya, mangapi anafanya ambayo yanamfanya aombe tena ili akayamalizie.
Mm.
Je, amegundua kuna gepu lolote la kuongeza katika uhitaji? Kwa sababu muda una tabia ya kubadilisha mahitaji.
Mm.
kabisa.
Population ina tabia ya kubadilisha mahitaji. Kwa hiyo kutokana tulimchagua kipindi hicho, sasa hivi tumeenda kwenye sensa 2022, tuko wengi. Atuambie kuna, yani kwenye huu wingi wetu kuna nini tena kinaongezeka? Maji je, ni kiasi kile kile? Matumizi ya umeme ni yale yale?
Mm.
Na atafanyaje ili atukizi? Kwa hiyo hizi dakika nazo tunazowaminya viongozi katika kutuambia wanaweza kutufanyia nini? Zimekuwa chache, zina initiate rushwa. Ndio maana Saipulani anapita kwanza mapema, anaweka watu sawa, watu wakiingia pale kama si wewe nani, kwa
Mm.
Eh,
hajasema lolote, lakini makofi yanaanza, nini inaanza. Kwa hiyo tunapata saa nyingine tunakosa viongozi makini, tunapata viongozi wa hovyo. Na nataka nikwambie sio kila aliyopewa uongozi basi ni kiongozi.
Mm.
Wengine wamenunua, my brother, wengine wamenunua, lakini tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu.
Sure.
Tutakapopata nafasi ya kukiomba chama chetu kufanya mabadiliko, basi huu muda wa kujieleza kwa wagombea at least ukiongezeka, basi tukusikie diwani kwa dakika 10, tutajua wewe ndiye au siye.
Yeah. Unapata picha yake halisi.
Tukikusikia mbunge kwa dakika 20, tutajua wewe ndiye au siye.
Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine anasema mimi siwezi kusema. Sasa kama huwezi kusema, huwezi kutenda kutusemea.
hauwezi.
Yeah, sure.
Kama huwezi kusema, huwezi kwenda kutusemea.
Na hapo hata bungeni utasemaje?
Utaenda kutusemeaje?
Eh.
Sema tuambie. Wewe umekuja ni mpya, umeona kuna gepu gani huyu ambaye anayeondoka hajalifanya? Utuambie kwa dakika 20.
Na umejipangaje?
Sio maswala.
Hivi, katibu wa siasa, ni haki kwamba kuna mbunge ambaye kuna baadhi ya kata hajawahi kutembelea mpaka sasa hivi wakati tunaelekea kuelekea kwenye uchaguzi?
Sasa hiyo siwezi kuisemea, labda kama imekuja kero, lakini mimi ninavyojua wabunge wetu wanafanya ziara, wanafanya ziara za kusikiliza kero, wanafanya ziara za kutembelea miradi yao, wanafanya mikutano ya hadhara ya kuwaambia wananchi ni kitu gani wamekisimamia katika uwakilishi wao, katika level zao, wanafanya.
Mm.
Kwa siamini mpaka sasa hivi kwamba kuna bunge au diwani eti diwani hajatembelea mitaa yake.
Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi kuna mitaa hajaitembelea, au mbunge kuna kata yake hajawahi kufika. Basi huyo atakuwa hajachagua kuwa mbunge.